Huko. Pamoja na ujenzi unaendelea, lakini tuna changamoto kubwa ya kusuasua kwa kuletewa kwa fedha. Kwa mfano mwaka huu kwenye bajeti tulitengewa shilingi milioni 700, lakini mpaka sasa hizi tunaelekea tumemaliza nusu mwaka, tuliopokea mpaka sasa ni shilingi milioni 250. Na tayari mkandarasi huyo alishatuletea certificate ya kudai shilingi milioni 213. Lakini mpaka sasa hizi fedha hizo hazijapatikana. Walituambia tupeleke ile certificate ya hazina Wizara ya Fedha, na mimi nilichukua ile nikaipeleka wiki 3 zilizopita, lakini bado mpaka sasa hatujaletewa fedha hizo. Na juzi alikuwa anaonekana kutaka kusimama kuendelea na kazi kutokana na madai hayo ambayo anadai mpaka sasa.
Ni mradi wa shilingi ngapi au kamilika?
Ni mradi wa bilioni 4.3 mpaka utakapokamilika.
Mpaka sasa mmeshatumia shilingi ngapi
Mpaka sasa hizi tumetumia kama bilioni 1.
ambazo mmeshamlipa mkandarasi?
Ya, tumeshalipa.
Bilioni 1.
Yeah.
Na kazi iko imeshafika hatua gani? Asilimia ngapi ya kazi?
Mhandisi asilimia
Iko asilimia 35 ya kazi yote
Asilimia 35. Bado 65.
bado 65,
na mkataba ulikuwa
Na malipo yameshalipwa kwa asilimia ngapi?
ni kama asilimia 25.
Kwa hiyo naye hana mtaji, nafasi yake ni kwamba hana mtaji. Alichukua kazi hana mtaji.
tuletea certificate ya kudai, kwa hiyo sisi ndio tulitakiwa tulipe.
Yaani hana mtaji. Ukiona hivyo maana yake hana mtaji. Mkoa. Kwa milioni 900. Wewe unajua, sio? Na kazi iliyokwisha fanyika pale kwa local fundis, kwa force account ni kubwa sana kwa fedha hiyo kidogo kuliko hii hapa. Uongo. Mainjinia wa serikali wapo, tena wataalamu wamebobea, wasomi wakubwa. Wanasimamia ile kazi na mafundi wa mitaani. Kwa sababu mwisho wa siku hata hao mafundi wanaotumika si wale wale wa mitaani.
Ya, na hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaratibu ule ulivyoletwa wa kutumia force account ilikuwa tayari hapa halmashauri ya Kiteto ilishatangaza hii kazi ya zabuni na mkandarasi alishateuliwa. Kwa hiyo baadaye tulipopokea barua ile ya kutumia force account ilikuwa mikataba ilishafungwa huko nyuma tayari. Kwa hiyo ikawa hatuna jinsi tena.
Sasa ndio nakwambia ndio ulinganishe sasa kazi tunaofanya sisi pale mkoani kwa milioni 900 na kazi yako ya bilioni 4.
Ya. Ndio.
Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Na sasa hizi ndio tunachoendelea nacho kwenye miradi yetu yote, sasa hivi tunaendelea nayo yote tunatumia force account.
Sasa hivi sisi tunapaua pale. Na ni majengo mazuri sana. Mazuri sana, uje ufike pale uone. Mazuri sana. Tofauti na huyu anayekutishia umeshamlipa bilioni 1 na kitu, alafu anakutishia kusimamisha kazi. Sisi tumetumia milioni 900 na ni ghorofa mbili, sio? Na ni majengo mazuri na tunapaua sasa hivi. Na ni mazuri kweli kweli, makubwa.